بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عدنا والعود أحمد. قال الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه رحمة واسعة: فصل. Tukiendelea na sira, kitab AL-FUSWOOL fi Sirati Ar-Rasul cha al-Imam Abul Fida Ismail ibn Kathir rahmatullahi alayhi. Tuliachia tukio la pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuma wale maqurra 70 kwa ombi la Abu Bara. Makumbuka Abu Bara alipokuja kwa Mtume, tulitaja ghazwa ya Bi'r Mauna. Abu Bara alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamlingania kwenye Uislamu, hakukubali wala hakukataa, lakini akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya maneno yako ni mazuri, ungetuma jamaa zako kule kwetu, huenda watu wakakubali hii dawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma masahaba 70, wakanu min fudalai sahaba, wale maqurra wakatuma, ambao kiongozi wao alikuwa ni Mundhir ibn Amr. Wakaenda paka walipofika kwenye Bi'r Mauna, wakamtuma Haram ibn Milhan, wakampatia kitabu ambacho kilikuwa yani barua imeandikwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wampelekee nani? Amir ibn Tufail. Sijui kama kumbuka, ampelekee Amir ibn Tufail. Alipofika kule na ile barua, Haram ibn Milhan, Amir ibn Tufail hakuiangalia ile barua, bali akaashiria mtu aliyoko nyuma yake kwamba muue. Akauliwa radhiyallahu anhu, akawa yasema fuztu wa rabbil Kaaba. Nadhani tulitaja hicho kisa mpaka ikawa ni sababu yule aliyemuua kuslimu kwa yale maneno fuztu wa rabbil Kaaba. Akauliza kwa nini asema nimefaulu wakati tumemuua? Asema ni shahada. Almuhim, kisha Amir ibn Tufail huwa aduullah akaita Banu Sulaim, wakawaua wale mahufadh waliobakia. Kwa hiyo wakawaua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote 70. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yasema, hadha amalu Abi Bara qad kuntu lihadha karihan mutakhawifa. Hii ni kazi ya Abu Bara, mimi nilikuwa naliechelea hili. Kina Abu Bara ndo aliniambia nitoe watu watafanya dawa, lakini mimi nilikuwa nina hofu na hili jambo. Na hii ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib, hajui ghaib. Ndio maana akawatoa mahufadh, hakujua kwamba litatokea hili sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuuliwa wale mahufadh, kulikuwa na baadhi ya maswahaba wakichunga mbuzi, ambao mmoja wao ni Amri ibn Umayya ad-Damri. Amri ibn Umayya ad-Damri, walipokuwa wachunga chunga, wakaona ndege, ishara kwamba kuna wafu sehemu, wakaenda pale. Sasa alipokuwa yorudi Amr ibn Umayya ad-Damri, tukataja alipofika sehemu inaitwa Qarqara, alipata kivuli akapumzika pale. Baada ya kuwa amepumzika, kukaja vijana wawili katika kabila la Banu Sulaim, wale kabila walioua wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipojua hawa ni Banu Sulaim, naye akawavamia, akawafanya nini? Akawaua, akiona yualipa kisasi cha wenzake. Kumbe wale jamaa wawili walikuwa wana ahdi na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye akiona asaba tha'ran, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika akamwambia, laqad qatalta qatilaini la adiyannahuma, umeua watu wawili, nitawatolea dia, kwa sababu wana ahdi ya kuketi kwangu nisiwaguse, hata kama kabila lao limefanya waliofanya, lakini hawa wana ahdi, hatuwezi kupetuka mipaka. Kwa hiyo umeua watu ambao wana ahdi na mimi, kwa hiyo lazima tuwalipe dia. Hauliwi Muislamu kwa kafiri, Muislamu hauliwi kwa kafiri.
Yani Muislamu akiwa kafiri haulii, la, atalipa dia, atalipa dia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema itabidi nilisimamia mimi dia yao, lakini ilikuwa daula haijasimama kisawasawa, nchi ilikuwa haijakuwa na istiqrar na uchumi wa kujitegemea bado, ilikuwa bado ndio nchi bado yaanza sasa. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kuna upungufu kwenye masala ya kiuchumi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam madamu ana hilf na Mayahudi, ni kama nchi jirani, ama hawa jamaa wana hilf na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watasaidiana kwenye kheri na hawatadhuriana, ndio hilfu iliyokuwa na ahdi baina yao. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hichi kisa, ndio hapa Ibn Kathir akataja fasl, yani kama ambaye yaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapa akatoka, qala rahmatullahi alayhi, wa nahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binafsihi alkarima ila Bani Nadir liyasta'ina ala dhainika alqatilaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka baada ya kuelezwa na Amr ibn Umayya Dhamri yale aliyoyafanya, akasema nitalipa dia. Akainuka, hana msaada wa kuwalipa, pesa ni nyingi. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea kwa Mayahudi wa kabila la Bani Nadir, liyasta'ina ala dhainika alqatilain, ili atake msaada kwa wale waliouliwa, kwa sababu kuna hilf. Kwa hiyo omba msaada wa kulipa lile deni la wale jamaa. Lima bainahum wa bainahum min alhilf, kwa ile hilfu iliyokuwa baina yao Mtume sallam na baina ya Mayahudi. Faqalu na'am, Mayahudi hawakumkatalia, wakaambia na'am, yani tutakupa inshallah, tutakupatia hizo pesa ama hicho kiwango unachohitajia. Sasa Mtume sallam akaketi pale kusubiria waletewe hizo pesa. Wajalasa sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa ameketi chini, huwa wa Abu Bakar wa Umar, yeye na Abu Bakar na Umar, wa Ali na pia na Ali, wa taifatu min ashabihi radiyallahu anhum, na wengine katika masahaba wakawa wameketi pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisubiri hiyo pesa. Tahta jidari lahum, ilikuwa wameketi chini ya ukuta wa Mayahudi. Fajtama'u fima bainahum, wale Mayahudi wakakusanyika kule nyuma ya ukuta. Waqalu, wakaambizana sasa, man rajulun yulqi bihadhihi arraha ala Muhammad fayaqtulu, nani atachukua hili jiwe raha? Raha ni yale majiwe ya kupaza, yale majiwe ya kupaza yale, jua alivyo mazito. Nani atachukua hili raha ampige nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam la kichwa mulie mbali. Watu wasubiri pesa, wapanga kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fantadaba lidhalika Amr ibn Jihash, akajitolea kwenye hilo Amr ibn Jihash, Amr ibn Jihash ibn Ka'b akajitolea kwamba mimi nitafanya hivyo, laanahu Allah. Lakini pale pale wa a'lama Allahu rasulahu bima hammu bihi, pale pale Mtume akaletwa wahi. Na walipokuwa wapanga njama, kwenye baadhi ya siyar imekuja kwamba Sallam ibn Mishkam na wengineo waliambia msifanye, huu bwana ataletwa wahi sasa hivi, msijaribu kupanga njama dhidi yake, huyu mtu yaletewa wahi. Wajua, kwa sababu Mayahudi wajua kwamba huyu ni mtume, sio kwamba hawajui. Mayahudi wamemkataa tu kwa hasad, kwa kuwa si katika wao, sio kwamba hawajui kwamba ni mtume. Sallam ibn Mishkam katika wakubwa wa Kiyahudi wakaambia msifanye hivyo, huyu bwana ataletwa wahi. Lakini hawakusikia, wakapanga wakamwambia huu Amr ibn Jihash kwamba wewe ndo utamua. Pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale fanahadha min waqtihi, wakati ule ule Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka haraka haraka, wala hakuzungumza na yoyote. Hata masahaba walioko pale hawakuelewa Mtume kilichomwamsha ni nini. Akainuka haraka Mtume sallallahu alayhi wasallam min baini ashabi falam yatanah duna almadina, akatoka mbio akarudi kule kule Madina. Wajaa man akhbara annahu raahu sallallahu alayhi wasallam dakhilan fi hitan almadina, masahaba wameketi pale, akaja mtu akamwambia mamsubiri nani? Mtume namuona akiingia Madina huko.
Kashangaa, si alikuwa tuko naye hapa. Ikabidi masahaba, faqama Abu Bakr wa man ma'ahu fattaba'uhu, Abu Bakar na wenzake wakasimama sasa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani kuna lipi? Pesa hatujapewa, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka? Fa akhbarahum bima a'lamahu Allah min amri Yahud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza ule wahi alioletewa na Allah, jambo waliokuwa wakilipanga Mayahudi. Yani Mayahudi siku zote hawaaminiki, yani hakuna siku Myahudi waaminishwa. Usimwamini Myahudi hata sekunde moja, na ndugu yake nani? Mshia. Yani Myahudi na Mshia usiwaamini, kwa sababu Mashia ni watoto wa Mayahudi. Wakafanya khiana hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wamevunja nini? Mikataba waliowekeana kwamba hamutatudhuru wala hamtakuwa na njama za kumdhuru Mtume sallam wala masahaba wake, lakini wakavunja hii mkataba uliowekeana toka mwanzo. Fanadaba nnasu ila qitalihim, watu sasa wakaamua sasa kupambana nao, kupigana nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatumia mtu kwanza, tokeni sasa hapa Madina, tokeni, mshavunja mikataba, tafuteni mahali muende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatumia barua, tafuteni mahali muende. Wale wakawa wataka kutoka, lakini sasa Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawatumia barua, msitoke, hakuna lolote, sisi tuko pamoja na nyinyi, ikiwa vita tuko pamoja. Alam tara, ndio Allah ashiria kwenye suratul Hashr, suratu Bani Nadir. Hii suratul Hashr inaitwa suratu Bani Nadir. Ibn Abbas alikuwa akiita suratu Bani Nadir, imeteremka kwa ajili ya tukio hili. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Ni wale waliokuwa wanafiki wawaambia ndugu zao katika ahlul kitab, yani Mayahudi, la in ukhrijtum, mkitolewa, lanakhrujanna ma'akum, na sisi tutatoka pamoja na nyinyi, wala nuti'u fikum ahadan abada, hatumtii dhidi yenu yoyote, wala in qutiltum lanansurannakum, na mkipigwa vita sisi tutakuwa upande wenu, tutawanusuru. Alafu Allah asema wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah yajua ni waongo. La in ukhriju, wakitolewa, la yakhrujuna ma'ahum, hawatoki pamoja nao. Wala in qutilu, na wakipigwa vita, la yansurunahum, hawatawanusuru. Wala in nasaruhum, na hata wakiwanusuru pia wakijaribu, la yuwallunna al-adbar, kisha watakimbia. Wala in nasaruhum la yuwallunna al-adbar, hata wakiwanusuru pia watakimbia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaashiria hii kwenye suratul Hashr, ni hili tukio la Banu Nadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia mutoke, wakakataa kwa kughurika kwa maneno ya nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtume sallallahu alaihi wasallam fakharaj, akatoka, wastamala ala almadina ibn Ummi Maktum, akamwacha Madina nani? Ibn Ummi Maktum. Wadhalika fi Rabi'il Awwal, na hiyo ilikuwa katika mwezi wa Rabi'il Awwal mwaka wa 4 min alhijra. Fahasarahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameenda kupambana nao akawazunguka, kwa sababu walikuwa Mayahudi wakijenga ngome na kuta za kujihifadhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi pale nje akawazunguka 6 layali, siku 6, hakutoki mtu, wako ndani ya ngome zao, majeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamewazunguka. Qal wa hina idhin hurrimat al-khamr, na mwaka huo ama wakati huo ndo iliharamishwa pombe. Kadha dhakarahu Ibn Hazm, hii ni qaul aliyoitaja Ibn Hazm, na aliyemtangulia ni Ibn Hisham, japokuwa Ibn Kathir hapa asema walam arahu li ghairihi, sijaiona hii kauli hii kwa mwingine isipokuwa kwa Ibn Hazm, lakini Ibn Hisham imetajwa kwenye sira. Almuhimu, wadassa Abdullah ibn Ubay bin Salul wadassa Abdullah ibn Ubay bin Salul wa ashabuhu min almunafiqina ila Bani Nadir. Abdullah ibn Ubay bin Salul na wanafiki wenzake wakawapatia nguvu wale wanafiki kwa haya maneno, inna ma'akum nuqatilu ma'akum, sisi tuko pamoja na ninyi, tutapigana na nyinyi. Wa in ukhrijtum kharajna ma'akum, na hata ikifikia kwamba mutoke Madina, basi sisi pia tutatoka Tamwacha peke yake huyu. Wakawaghuri, faghtarra ulaika bihadha, na wale wakaghurika kwa maneno haya, kumbe basi kuna jamaa wa mtume pia wako pamoja na sisi. Wakaghurika na hayo maneno. Fatahassanu fi atamihim, wakajikusanya kwenye zile ngome zao. Atam ni ngome ambazo walikuwa wakizijenga, wakawa wako ndani ya ngome, hawezi kuingia, geti kubwa likifungwa hakuwezi kuingia mtu. Faamara sallallahu alayhi wasallam biqat'i nakhilihim wa ihraqiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha kukata mitende yao na kuichoma mengine. Akaambia wewe waamrisha ufisadi kisha wafanya ufisadi. Ndio Allah akaambia ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah. Hiyo yote ni kwa idhni ya nani? Ya Allah. Ma qata'tum min lina, yale mliokata katika mitende, au taraktumuha qa'imatan ala usuli, ama mengine mkaiacha iko vile vile, fabiidhnillah, yote ni kwa idhni ya Allah, sio kwamba ni Muhammad amefanya hiyo, imetoka ni amri kutoka kwa nani? Kwa Allah. Waliyukhzi alfasiqin, na Allah yataka kuwafanyia khizaya, kuwadhalilisha waovu hapa hapa duniani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamuunga mtume kwenye lile, wala si ufisadi kama mnavyodai. Fasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya siku sita kuona mambo yamekuwa magumu, mtume haondoki, njaa huku zazidi, wakaomba an yujliyahum, basi turuhusu sisi tutoke, tutakuondokea Madina, sisi tutaenda zetu, tupe ruhusa tutoke. Wayahqina dimaahum, utusamee usituue, damu zetu zihifadhi, lakini ala anna lahum ma hamalat ibiluhum ghaira silah, na pia turuhusu tubebe vile ambavyo tutaenda kuishi navyo kidogo, isipokuwa silaha hatubebi. Karuhusiwa mubebe, lakini silaha muziache hapo hapo, hakuna kubeba silaha ya aina yoyote. Wakamuomba mtume kufanya hivyo, faajabahum ila dhalik, mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu. Wakawa watoka huku waharibu haribu baadhi ya vitu ili watu wasifaidike, zile nyumba nyumba ziharibu haribu. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru, Allah sema kwenye suratu Hashr, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwali alhashr, aliwatoa waliokufuru katika ahli alkitabi kutoka majumba yao, liawwali alhashr, mpaka mwanzo wa hashr. Ardhul mahshar ni wapi? Sham. Katolewa akaelekea Sham wengine, liawwali alhashr, ni ndio dalili kwamba ardhul mahshar ni Sham kama alivyofasiri Ibn Abbas. Ukitaka kujua ardhul mahshar ni Sham, soma hii aya liawwali alhashr. Ma dhanantum an yakhruju, nyi hamkudhania kama watatoka, ngome wamejihifadhi. Wadhannu, na wao wenyewe dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, kwamba yale mangome yao atazuia na Allah, basi hakuna kitakachowadhuru. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawajia kwa njia ambayo hawakutarajia. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah akaweka kwenye vifua vyao hofu, walikuwa na hofu ya hali ya juu. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, ikawa yukhribuna buyutahum biaidihim, wavunja vunja majumba yao wenyewe kwa mikono yao. Wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Insha Allah sema walaula an kataba Allahu alayhimul jala, lau Allah hakuandikia kule kutoka watolewe Madina, la'adhabahum fi dunya, angewadhibu hapa hapa duniani kwa kuuliwa na Waislamu. Walahum fil akhirati adhabun nar, na siku ya kiyama watakuwa na adhabu ya moto. Wa Allah subhanahu wa ta'ala yukhribuna buyutahum biaidihim, ikawa waharibu majumba yao kwa mikono yao wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu, haya tokeni, ruhusa mmepewa, hamuuliwi, hamufanyi chochote, lakini mutoke, musibebe silaha, muende tu na baadhi ya vitu vyenu kidogo. Fatahammala akabiruhum ka Yahya ibn Akhtab, kina Yahya ibn Akhtab wakubwa wa Mayahudi wakatoka, wa Sallam ibn Abi al-Huqayq, na Sallam ibn Abi al-Huqayq wakatoka biahlihim wa amwalihim ila Khaybar, hawa wakaenda Khaybar. Sallam Ibn Abil Huqayq na Yahya ibn Akhtab wakaenda Khaybar. Fadanat lahum, wengi katika Mayahudi wakawafuata kwa kuwa ni wakubwa wao. Wadhahaba ta'ifatun minhum ila Sham, na baadhi ya kipote kikaenda wapi? Sham. Ndio hii kauli Allah li awwalil hashr, yani ardhu ash-Sham. Wakaenda kule, walam yuslim minhum illa rajulan, na hawakuslimu katika Mayahudi isipokuwa watu wangapi? Wawili peke yake. Wahuma Abu Sa'd ibn Wahab, naye ni Abu Sa'd ibn Wahab, wa Yamin ibn Umair ibn Ka'b. Yamin ibn Umair ibn Ka'b ni ndugu yake Amr ibn Jihash, ni mtoto wa ammi yake Amr ibn Jihash ibn Ka'b. Yule ni Amr yule aliyetaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi ndo nitambwagia ili jiwe. Ndugu yake huyu mtoto wa ammi yake huyu aslimu, Yamin ibn Umair ibn Ka'b. Kwa hiyo aliposlimu Yamin ibn Umair ibn Ka'b, ja'ala liman qatala ibn ammihi Amr ibn Jihash ju'la, akaeka zawadi baada ya kuslimu, akaeka zawadi kubwa kwa atakayemuua mtoto ammi yake, kwa kuwa alitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tena undugu, mtaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaeka zawadi Yamin kwamba yoyote atakayemuua Amr ibn Jihash basi nitampatia zawadi ya kiwango kadhaa cha pesa ili amwangamize huu mwovu. Lima kana qad hamma bihi min alfatki bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa anataka kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ahraza amwalahuma, hawa wawili waliposlimu mali yao ikahifadhika, yani ile mali yao wakapewa wenyewe, haikuguswa na yoyote, haikuguswa na yoyote. Waqasama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amwal albaqin, Allah akagawanya ile mali iliyobaki kwa wale masahaba. Yani hii ni fai, hii ni fai. Kuna tofauti ya fai na ghanima. Ghanima ni ile ambayo yapatikana baada ya vita, watu wamepigana, kile kinachopatikana baada ya pale ndio ghanima. Ama ikiwa hakukuwa na vita, ile inaitwa nini? Fai. Kwa hiyo ghanima ndio yagawanywa khumus, yani yagawanywa mara tano. Fungu moja laenda kwa baitu mali almuslimin, wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumusa. Hii khumus yaenda kwa baitu mali almuslimin, kisha zile nne zaganiwa wale, kama mwenye farasi ana kismu yake, kama mtu aliyepigana kwa miguu ana kismu yake. Lakini fai imamu yeganya vile atakavyoona, haina kisma maalumu kwamba hii iende kwa hawa, vile atakavyoona kiongozi yueganya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaganya ile fai baina almuhajirin alawwalina khasa, akawatanguliza sana wale nani muhajirin waliotoka Maka, kwa sababu si kwao kule na wahitajia zaidi. Tofauti ya mtu mgeni na mwenyeji. Mwenyeji ni kwao, ashajua vichochoro vyote vya kutafuta lukma, lakini huu ni mgeni, yahitajia msaada apate utulivu pale ugenini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaganyia wale muhajirin wa kwanza hasa, isipokuwa a'ta Aba Dujana wa Sahl ibn Hunayf al-Ansariyin. Katika maansar akampatia Abu Dujana na Sahl ibn Hunayf lifaqrihima, kwa sababu walikuwa mafukara sana. Ni maansari ndiyo, ni watu wa Madina, lakini walikuwa hawana uwezo. Mtume sallam pia akawaganyia katika ile mali hao, ili Sahl ibn Hunayf na Abu Dujana. Waqad kanat amwaluhum mimma afaa Allahu ala rasulih falam yujif almuslimuna bikhailin wala rikab. Na hii ni katika fai ma afaa Allahu ala rasulih, katika fai ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia mtume wake, wala watu hawakupigana si kwa farasi wala kwa aina yoyote. Wa fi hadhihi alghazwa anzala Allahu surat alhashr, kwenye vita hivi Allah ndo aliteremsha suratul hashr, yani qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah ikawa walikuwa na hofu ya aina ya juu wale makufar Mayahudi, paka Allah subhanahu wa ta'ala awaambia la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, yani vile wanavyoogopa nyinyi, wana hofu ya kuogopa masahaba wa mtume kuliko vile wanavyotakana wamuogope Allah. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana, hawezi kupigana nyinyi kujitokeza.
Illa fi quran muhassana, isipokuwa wawe kwenye vijiji vilivyozungukwa na mangome, au min warai judur, ama wapigana na nyinyi wakiwa nyuma ya kuta, hawezi kupambana na nyinyi uso kwa uso. Kwa sababu gani? Ba'suhum bainahum shadid. Wa Mayahudi ila qiyami saa, Mayahudi ba'suhum bainahum shadid, wana chuki baina yao kubwa. Tahsabuhum jami'an, yani ukiona utasema kitu kimoja, wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao tofauti tofauti, hawako kitu kimoja. Wao wenyewe kwa wenyewe wahusudiana, kwa sababu wajijua kile wanachofanya si haki, si haki. Mpaka Mayahudi wa leo wajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Ndio mmoja katika Mayahudi katika zama zetu hizi watu wa speech mzuri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, sijui Shalon, sijui jina lake limenitoka, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe bora aliyotumilizwa kwa umma bora. Myahudi huyo, kwamba hii jili ilikuwa kila jili ikisonga yani yakuzwa kwenye kifikra na kiakili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama jili hii ilikuwa ni jili bora, hii jili tulionayo ndio jili bora. Kwa hiyo ilihitajia mtume bora, kwa hiyo akatumilizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Emre Shalom jina lake nadhani, akatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mtu bora aliotumilizwa kwa watu bora na alioteremshiwa kitabu bora sallallahu alaihi wasallam. Sasa Myahudi wakiri haya, lakini bado ni Myahudi na Uyahudi wake, wajua kwamba ni haki, lakini tu wana ile hasad. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma suratul Fatiha, ghairil maghdubi alaihim, wamekasirikiwa na Allah. Kwa nini? Kwa sababu wamejua haki lakini hawaifuati, na kila mwenye kujua haki na asifuate yafanana na Mayahudi, yafanana na Mayahudi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha suratul Hashr. Ukisoma suratul Hashr itakupatia tukio kamili la hii ghazwatu Bani Nadir. Waqad kana Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yusammiha surata Bani Nadir. Hii suratul Hashr Ibn Abbas alikuwa akiita suratu Bani Nadir. Wallahu ta'ala alam. Tasimamia hapa inshallah. Kesho tutakuja ama wiki ijayo tutakuja kutaja ghazwatu dhati ar-riqa', ghazwatu dhati ar-riqa'. Wa sallallahu wasallam وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.